Previously on Agano.
Mama amenituma, anataka kujua habari kwa ukamilifu.
Kuna habari njema. Mama amekubali tuende kwa mfalme, tuende kwa agano, alafu tunaweza ishi pamoja.
Agano yetu haikutimika, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kinyobo nisamee, kinyobo nisamee, kinyobo nisamee. Agano yetu haikutimika, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi, nendezi nitarudi. Siku silali hapa nilipo, sina amani. Kinyobo nisamee, kinyobo nisamee, kinyobo nisamee.
Tafuta tafuta leo. Leo nataka kuonesha venye msituni huku watu tunakaanga.
Wapi, wapi wewe, hata nimekutafuta, nimekusubiria hata sikuoni.
Kuonesha sana hata mimi nilikuwa nimekawia sana bila kukuona. So leo ni mimi na wewe.
Mimi bado nakukumbusha tu nakupenda.
So nakupenda sana.
Mashaka, mimi nakupenda sana.
Pia mimi nakupenda sana.
Usijaribu kunikosea, mimi nakupenda.
Acha mimi.
Nakupenda.
Asante. Napenda ukinipenda. Hiyo tu ndo nataka kwako. Sura yako inanimaliza tu kutu sawa.
Asante.
Yeah.
Asante.
So leo nachezanga ni leo nataka kuonesha
Ah, wewe unionyeshe tu venye wewe unacheza huku msituni nifurahie. Si unajua nataka nifurahie kwa sababu nakupenda. Hata Mashaka mimi nakupenda.
na leo nataka kuonyesha kitu, nataka kufunza kitu. Nataka tucheze mchezo mmoja hapa kidogo. Sika
Ah, nifunze.
mwenye anashinda kuna bet.
Ah, wewe unataka kunifunza kukimbizana na wanyama?
Ukishinda kuna malipo, lakini sitaki kujua ni nini.
Eh? Sawa.
Ni mimi najua venye tutalipana.
Sawa.
So ni mimi najificha alafu tutalipana.
Sawa.
Aiwa jameni, mimi ni mkulima shujaa. Nimepanda ndizi, angalia mvua sasa inakuja, inanyesha mingi.
Nishike vizuri mtuku yangu.
Shosh, pole pole.
Sawa sawa.
Uko sawa, twende tena.
Mvua imenyeshwa, waizi wanaiba mandizi yangu.
Nini shosh?
Eh? Sijui ni nini mbaya na macho yangu inakuanga na shida sasa.
Wacha niende nione mfalme.
Sasa naenda kuangalia huyu.
Ah, Marcelina. Habari. Jambo jambo, kama tako salamu.
Jambo sana sana.
Hey, masiku mingi.
Niachilie nisalimie vizuri kuka yako.
Masiku mingi, masiku mingi sana.
Mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana.
Yaani umepotelea wapi? Mpaka siku hizi hauna furaha.
Ah, mama, sasa
Jambo mtoto yangu. Yeah.
umesema maneno ya furaha nikakumbuka mzee yangu.
Ni nini mbaya mama yao?
Ah, wambo muli.
Shosh, pole, usilie shosh.
Ah, wambo muli.
Eh.
Sasa furaha nitakuwa naye wapi mama? Eh?
Sasa mama, shida inakusumbua ni nini?
Kitu
Tangu mzee aende wewe ndio hiyo. Mwa huzuni kila wakati. Shida ni nini?
Alichinairi ungejua nimekutafuta. Ah, nimekutafuta.
Mimi nimetoka kuangalia mandizi yangu. Wewe unajua kwa hii kijiji yote ya Nabongo. Mimi ndio mkulima shupavu hapa.
Hiyo najua, tuachane na story ya mahindi, sijakuja kuuliza mandizi yako mama. Niko na yangu imenileta kwako.
Eh. Okay.
Eh.
Shida yako ni nini Marcelina?
Ah, mama, unakumbuka kijana wangu mwenye alikufa?
Ile kijana ile mkubwa.
Huyo.
Huyo kijana nakumbuka mzuri kabisa, alikuwa na bibi
Na watoto wangapi?
wawili.
Sasa unajua huyu ndiye yule alikuwa mtoko, si unajua hiyo?
Kabisa.
Sasa mimi roho yangu inaniambianga kijana wangu Masaka yule mkubwa mwenye alikuwa alitoroka na yeye.
Mashaka ama Masaka?
Ndio hiyo mama, ndio hiyo.
Sasa saa hizi wewe umenipata mzuri sana. Sisi tulikuwa na wale wazee tunaenda nayo kuwinda kwa msitu pale.
Baba ya huyo msichana.
Sasa kuna kijana tunaonanga kwa msitu huko. Hiyo kijana nyeupe kidogo hivi, mfupi, si mrefu sana. Unajua huyo kijana ama ndio huyo mwenye unatafuta?
Sikia, Masaka yangu alitoka hapa akiwa hivi na yake kakiwa kwa miguu. Sasa hii sijui anatosana aje. Sasa nilikuwa nakuulizia kuhusu huyo msichana kwao. Si umeniambia mnakuanga na baba yake mawindoni.
Sasa fanya namna hii. Huyo mama mwenye alitoroka ile mama ya kijana yako.
Mama ya msichana ndio huyo. Huyo ndio mama yako.
Huyo mama alikufa.
Ah.
Huyo mama alikufa kabisa.
Hey.
Shosh, mamangu alikufa.
Ndio hiyo sasa hata mimi nasikia hapa chaki mwanamke.
Ngoja kidogo kidogo kidogo.
Niambie mama.
Marcelina, pole pole. Mimi nilikuja nikaletewa habari. Si mnajua mimi kama mzee wa mtaa lazima habari ifike kwangu. Hiyo mama alikufia kwao ni Tanzania hapa hivi. Ukivuka tu mtoni hapa ng'ambo hiyo. Nilienda hata mpaka kwa mazishi, lakini hiyo mama alikufa.
Sasa mbona hukuniambia wakati ulienda kwa mazishi? Si ungeniambia mama huyo hadi ningemfuata huko anipe kijana yangu.
Sasa hii wewe unaelewa maneno yangu na shamba.
Unajua nakuanga na
Pole pole pole. Pole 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 pole. Kidogo kidogo. Sasa wewe unajua maneno yangu na shamba, mimi na shamba tuachanangi. Lazima nilime, hata kutembea hiyo sinanga wakati. Ndio mimi natoka saizi nataka kupeleka hii ripoti kwa mfalme, mandizi imeibwa. Lakini kuna kijana mmoja mimi nakutananga naye msituni.
Ngoja, ngoja. Yaani wewe lichina kukwambia hii story zote kuhusu kupotea kwa mjukuu yangu Masaka. Wewe unatoka hapa kama mzee ya kijiji unaenda kwa King eti kuripoti ya mandizi yako.
Sasa mimi mandizi yangu iibwe.
Mandizi na mjukuu yangu nini ya maana? Eh? Au wewe acha kuniambia.
Shosh, shosh.
Mtu hata hana adabu. Eh? Mimi naweza kukuua wewe saa hii.
Shosh.
Achana na yeye ni uwe huyu mzee.
Ah, shosh, usimuue, usimuue.
Mtu anawekwa mzee ya kijiji na hata wanaume wengine ungeacha ni uwe huyu mtu.
Wachana na shosh, tuende, achana na huyu. Ah, shosh, usimuue.
Ungeacha ni uwe huyu mwanaume.
Yaani hiyo mama unashangaa mama ni mzee, ako na nguvu kiasi hiyo.
Mtu hata hana adabu. Usitumie usa yangu kunichezea hivyo.
Ay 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 ay. Bashira hapa baba, pe kabisa. Penda kabisa.
Hey. Kweli hii maisha ni ngumu haki. Hiyo maisha ni ngumu kabisa, mimi nimechoka. Mama ananiachia kazi mingi, hata sijui nipike, mama niendee maji, sasa sijui nianze na gani. Ai, mama jamani, utanimaliza, mi nitakufa. Mimi ni mwanao lakini huoni. Sawa tu.
Uwami hiku hii mashamba tumelima hapa chini karibu na mto kuvuka ng'ambo. Kuna wanyama kula mahindi, mboga na maharagwe zile tumepanda huko chini sana. Sasa tumekuja hapa kwako.
Mfalme,
Yes.
mfalme.
Karibu.
Karibu, nimekaribia kwako.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu.
Ndio mfalme.
Yeah.
Kenye imenileta hapa hivi ndizi yangu. Mimi unajua mfalme, mimi hata ninaletanga ndizi hapa kwa hii boma yako.
Yeah.
Mandizi yangu imeingiliwa na waizi sana. Naomba mfalme, kama unaweza chukua sheria, uchukue askari wako waende washike hawa watu wote wanaiba ndizi zangu. Sababu ndio hii kijiji yetu ya Nabongo haijawahi kuwa na hii wizi. Naomba mfalme uchukue hatua.
Sawa sawa. Nimepata ripoti kwamba kuna pia wanyama wanashambulia vyakula huko. Sasa nitachunguza kwanza nijue kama ni wanyama ama ni wezi au wenye wanakuibia unawajua?
Mfalme, mimi kusema ukweli, wale watu wenye wanaharibu hii kijiji ni wenzangu wale tunakaa nao, majirani. Kwa hivyo mfalme, usipochukua hatua, mimi mwenyewe kama mwenye kijiji hapa Nabongo naenda kuchukua hatua yangu.
Na hiyo ndio habari nimekuletea, na mimi natoka hapa na naenda.
Sawa sawa, nitatumana Boya ataangalia vile tutafanya.
Nashukuru mfalme.
Asante. Karibu tena. Sasa
Mama leo ameniachia kazi mingi, wa hebu niharakishe.
Boyo, hii maneno inafaa tuchunguze, tujue tutaanzia wapi.
Omwami, mimi naona kama hapa tunachanganyikiwa. Sijui kama tunasema ni wanyama ama tutasema ni waizi, kwa sababu huyu mzee ametoka hapa anasema ni waizi, na ile ripoti sisi tulipata mbeleni inaashiria kwamba ilikuwa ni wanyama.
Okay.
Kwa hivyo Boyo akienda huko nje, mimi ningependa tusaidie na uchunguzi ya ile maneno ambayo.
Hii ripoti mimi nishaipata mwanzo, si saa hizi. But sasa ukweli sijapata yenyewe ni wanyama ama ni watu, na hawa watu wanafanya hiki kitendo sijui wanatoka wapi. Sijui ni wa hiki kijiji yetu ama wanatoka kijiji ya jirani, sijaelewa. But kenye najua kuna malalamishi, kuna vitu zinaibiwa, kuna vitu zimepotea. Kama unakumbuka mfalme, hiyo kitu tuliongelea mwanzo ni hivyo, na hata ndio naona huyu mzee ameleta hiyo ripoti hapa, inafaa tu mimi peke yangu sitaweza, tupate usaidizi. Ndio sasa mimi hata nikienda kufanya uchunguzi nikuwe na backup yangu ya kunisaidia, nijue ni akina nani. Huenda ni watoto wetu tu kwa boma hii ama ni majirani, hapo ndio sijaelewa.
Unataka askari ama wazee wenzako?
Hapana, tunaweza kuwa na wazee mwanzo, then kama tutapata hawa watu tutakupatia ripoti, alafu tume maaskari watusaidie.
Nakupa huyu mwende mfanye naye uchunguzi. Sasa ikiwezekana taongeza askari.
Sawa.
Asante. Asante.
Nimefurahia mwanangu, nakwambia kwa hiyo maneno yote mimi nimefurahia sana. Wakaneni Yesu kikodowia. Hey.
Mama kuja.
Wakaneni Yesu kikodowia.
Sasa wewe furaha sitakuua.
Hey. Ni Yesu kikodowia. Hey. Wachini amina. Msichana wangu nakwambia leo. Hey. Unataka kuelekea mashaka? Nakwambia mimi nimefurahia mwanangu. Hey, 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 hey. Hey, mwanangu nakwambia mimi nimefurahia mbaya. Hey.
Mama, mimi nimefurahia kupata mwanaume.
Hey. Umeelekea mashaka?
Nimependa maisha.
Nakwambia Yesu halali. Wenye walikuwa wanachekelea wote. Eh? Nakwambia utaolewa. Hey, mwanangu. Hey. Hey. Watu wa kijiji wenye walikuwa wanadharau wote. Eh?
Mama,
Mama, wacha nataka nicheke.
Watajua, watajua. Cheza mwanangu, cheza. Nakwambia mashaka. Eh?
mama, mama, kwani kuna nini huku mna furaha hivi?
Eh? Nakwambia mwanangu amepata mumeo.
Nendezi, umpata mume?
Hey! Hebu cheza mwanangu, cheza, cheza.
Mama ngojea, ngojea nisikie hii mambo.
Eh?
Nendezi ampata mume?
Amepata, anaitwa Mashaka.
Kwani wacha.
Wewe unashangaa.
Eh. Hey!
Aya, ndio unaenda kuolewa.
Furaha nakwambia kwa hii kijiji yetu yote hii ni furaha.
Mama.
Hata King
Mama.
amekubali.
Dadangu anaenda kuolewa.
Eh? Mzee kijiji amekubali.
Ni kudance tu.
Hey! Nakwambia leo ni furaha mwanangu, weka maji kwa nyumba.
Kwa hivyo leo sifanyi kazi.
Leo utafanya kazi, nakwambia leo utakuwa
Doro, ndio malkia. Chakula iko tayari, mfalme anakuja. Enda uangalie kama iko tayari. Benta,
Ndio malkia wangu.
harakisha haraka, mfalme anarudi.
Nakwambia mimi nimefurahia mbaya sana. Nimefurahia nakwambia.
Ile kelele imepigwa.
Eh.
Mama Nendezi, habari yako?
Mzuri sana mwanangu.
Nimekusikia ukipiga mayowe, ukishangilia, kulikuwa na shida gani?
Eh. Nakwambia mwanangu amepata mume. Eh?
Yupi huyo Muna?
Anaitwa Mashaka, nakwambia.
Hey!
Hey, nimefurahi, nimefurahi sana.
Hey, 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 hey.
Enda hata waambie mamako.
Nitaambia mamangu leo, leo.
Enda usambaze hiyo habari kote. Hata marafiki zako wote wajue.
Wajue amepata. Sawa.
Ni Ndezi, ambia wana Ndezi amepata mume.
Sawa sawa. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri kabisa.
Eh.
Na Nendezi yako mama.
Ako kwa nyumba unaweza ingia ndani.
Nendezi. Haya, wacha nicheze na nyinyi.
Nakwambia mimi niko na furaha.
Nendezi umepata mume.
Wakaneni Yesu kikodovia. Eh. Wakaneni Yesu kikodovia. Eh. Wachini ya
Venta, enda tunataka tuongee na mfalme. Nimesikia wazee wakiongelea hii mambo hatupati watoto. Unaonaje hii story?
Si mimi hukupea na hutaki kushika.
Sasa pengine tuende tutafute mtaalamu aangalie shida ni nini.
Angalia. Mimi nahitaji watoto. Na atachukua ufalme.
Naenda kuangalia mtaalamu.
Enda uangalie mtaalamu, uangalie shida iko wapi kwa sababu akupea watoto na hutaki kuwachukua. Enda kwa mtaalamu uangalie shida iko wapi.
Sawa mfalme wangu.
Nendezi.
Mama!
Hebu kuja mwanangu.
Mama.
Nakwambia leo niko na furaha sana, nataka uende kwa Mashaka. Mwambie.
Mama, niende kwa Mashaka saa hii?
Umwambie mfalme wetu amekubali.
Enda saa hii.
Nakwambia furaha niko nayo, hata nimeambia Nyangi aende ambie atangaze kwa kijiji yote, kwa marafiki zake wote, wajue ya kwamba umepata mume. Hata leo sina shida na Muna. Nataka leo akupeleke.
Sawa.
Sasa mama, Muna anaenda wapi?
Mama, nimpeleke.
Nataka kupeleke. Ili usikuwe na kitu yote tafadhali.
Tunakupeleka.
Endeni, endeni haraka haraka.
Sawa, kwa heri mama.
Twende.
Kwa heri sana, salimia mamako.
Sawa.
Asante kwa kijiji yote.
Ndamsalimia tuende. Sawa.
Sawa sawa.
Tamnyang'anya.
Muna, kuja twende.
Sawa sawa, Nendezi.
Muna.
Nendezi leo ametuwai. Hey. Kwaherini basi. Mfike poa.
Sawa. Wewe unaenda nyumbani? Bye Nyangi, tutaonana.
Kwaherini.
Kwaheri.
Nendezi,